Salamu alaikum ndugu zangu, vipi hali, mko salama? Na imani kila mtu yuko poa. Guys, leo nitaongea sauti ya taratibu taratibu, si unajua watu wamelala. Kwanza niambieni, Ramadhani inawapelekaje? Nashukuru Mwenyezi Mungu, dada yenu niko salama, alhamdulillah rabbil alamin. So nipo kwenye chumba cha pasi, mambo kama kawaida, mambo yanaendelea, kazi kama kawaida. So guys, huu mwezi tumtangulize sana Mwenyezi Mungu. Sisi ambao hizi kazi tunazifanya tumezizoea, lakini hakuna mazoea kwenye kuchoka. Yaani unaweza ukajikuta kupika kuna kusubiria, Piga pasi kama hivi kuna kusubiria wewe. Yaani kuna vitu vingi kwenye Ramadhani huwa vinatokea. Ukiteleza kidogo tu subra inakushinda. Ukiteleza kidogo tu subra inakushinda. Ndugu zangu, hakuna mwezi mgumu kama wa Ramadhani kwenye hizi nchi. Watu wanapandisaga mashetani, watu huwa wanakuwa wazimu, watu huwa wanakuwa akili zao zina lose control. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku napiga pasi guys. Mimi sasa hivi hapa ni asubuhi, Saa 4 kasoro hii, at least punguze punguze hizi nguo wapendwa. Unaona, kwa sababu mtu mwingine unakuta hizi kazi, unakuta labda nyumbani kuna matatizo yako, Ushaambiwa asubuhi asubuhi au jana usiku umelala umeambiwa kuna nyumbani kuna matatizo, alafu anaamka mheshimiwa anakwambia leo kutakuwa na wageni, na mnajua wakija wageni wa huku vyakula vinavyokuwa vingi. Kuna watu jamani, wanapika vyakula au wanachoma vile vya mafuta karibia hata 5 mpaka 10. Sitaki kuvitaja, mnavijua. Kama unapitia hicho kitu, weka comment yako hapo niambie unapitia nini na nini. Mimi guys hapa naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, huwa nalala mapema. Naona nikilala mapema naamka mapema kama hivi. Sasa kuna wengine daku unaitengeneza saa 5 mpaka saa 6 au saa 5 au saa 6 usiku daku hiyo. Unaona hapo ushahenyeka naftari, daftari havihesabiki. Haya, jioni tena kuna vya kupika kwa ajili ya daku. Toka kwenye daku maybe unalala saa 8 au saa 9. Wengine wanaambiwa kabisa mpaka vyombo vioshe. Guys, mtanivumilia sauti yangu leo naongea kidogo kidogo, kuna watu wamelala maeneo haya. Naona oho, ule muda unakuwa umechoka, yani upo hoi. Na ndio maana watu wengine sio kama anapandisha mashetani kwa kutaka, yani kile kichwa anawaza ile akili kwamba hii kazi, hizi kazi nitazifanya mpaka nizimalize. Unajikuta mtu kichwa kinachemka mpaka akili inaruka. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ndugu zanguni. Unaona? Sasa kuna wale wengine tunalala mapema, asubuhi ukiamka kama kawaida, sasa nakuta vile vya usiku vyombo uvikoshe hapo, uoshe vyombo vyako, ufanye usafi wa nyumba. Mimi usiku sifanyagi kazi jamani, nafanyaga asubuhi. Kila kitu changu mimi ni asubuhi. Alafu kute sasa na upepo huko nje ushapuliza vumbi kama lote. Niambieni, ni wewe mwenyewe huyo guys, niambieni wapendwa, ndugu zangu ambao mnazianza kazi, ndio Ramadhani ya kwanza kwenye kazi hizi, muwe na subra, lazima ustahamili. Mwezi kama huu ndio watu wao wanapotezaga kazi, wanagombana na waajiri wao, wanapata ile, yani tuseme nini, akili yani inakosa kuwa iko sawa kwa sababu hizi kazi zinakuwa nyingi. Sasa wakija wageni, niambie vitu napika, maybe unatengeneza visheti, kuna kaimati, sijui kuna mikate ya maji, mwingine unatengeneza sijui, yani vitu vinakuwa ni vingi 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 vingi, alafu sasa wanavila haviliwi vyote, yani wanagusa gusa tu na wanaacha. Kwa mimi wapenzi, nimekuja tu kuwapa moyo, najua nyinyi ni wapambanaji, ni watu wazuri, Tumtangulize Mwenyezi Mungu ili hili jambo litaisha, kwa sababu mwezi wa Ramadhani sio mrefu, ni mgumu tu kwa huku, lakini sio mrefu, na kwa mwaka inakuwaga mara moja. So tuendelee kuombeana, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, lakini sio rahisi wapenzi zangu, sio rahisi. Alafu sasa mimi kitu kimoja ninachojiuliza, niambie na wewe kama unapitia hichi kitu. Kwa mfano kama mimi hapa saizi nijitolee mfano, hawa watu wangu kipindi cha Ramadhani wanakuwa tu nyumbani hapa hapa, nyumbani hapa hapa, waendi sehemu yoyote, unaona. Lakini sasa ukiamka asubuhi kutoatoa ile unafanya usafi kwenye vyumba kule, unakuta nguo jamani, utafikiri jana hukupiga pasi wala hukufua. Kila kitenga mama kimejaa ngui. Sio kwa ubaya jamani, yaani kila kitenga kime. Sasa najiuliza hii wanafanyaga kusudi eh? Au inakuwaga ni nini? Wapenzi, niambieni na nyinyi kama mnakuwaga mnakuta hivyo kwenye majumba yenu, kwenye kazi zenu, yaani kama hivi vinguo vyeupe hivi, yaani sijui niwaambiaje guys, yaani hizi kanzu hizi ndo zinazotuumiza wafanyakazi, kanzu zinaumiza. Yaani ndio maana majumba mengine kanzu zinapelekwa kwa wadobi dry cleaner, huko zinapigwa pasi, zinafuliwa huko huko, zinatengenezwa huko huko, unaona. Lakini ukikuta nyumba kama yangu hapa, wewe kanzu ni wewe, yaani nguo inayovuliwa ni wewe. Zinaumiza kwa sababu inatakiwa upige pasi kwa kutumia akili, lazima inyoke. Umuone mheshimiwa katoka nje kaenda huko kaenda kuzurura, amependeza, kazi nimefanya mimi. Yaani sasa inatakiwa utumie akili ya ziada. Ndugu zangu, kama mnapiga pasi hizi nguo nyeupe, tujumuike hapo kwa comment, mwenzenu zinaniumiza, ila tusichoke, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, na hii ndio riziki yetu. Unaona, Mwenyezi Mungu atajalia wepesi. Na ndio maana sasa unakuta miguu inauma kwa sababu, kwa mfano mimi sasa hivi hapa nasimama, shamaliza kazi zangu zote alhamdulillah. Mimi hapa nasimama, angalia time ambayo ya kupumzika. Unaona, sijakatazwa kupumzika sasa hivi, lakini sasa nikipumzika labda niende nikalale. Saa ngapi? Saa 10 mimi naingiaga jikoni kwa sababu nafanya mimi mwenyewe. Hapa mheshimiwa sisi anaendaga kazini, leo kaenda kazini, watoto wameenda shule, wanaenda skuli bado. Unaona? Kwa hiyo mimi saa 10 au saa 9 naingia zangu jikoni kufanya mambo yangu, pika pika. Sasa nikisema sasa hivi niache nguo nikalale, sikatazwi, lakini tayari ule muda nitaubana. Hapo kumbuka kuna watoto wa shule watarudi, kama sio saa 7, saa 6:30 wanarudi hapa, hizo hizo nguo wanatunguo tu moja tu, kila mtu kamoja. Hebu niambie na nyinyi tabia, wanafunzi wenu wanakuwaga na uniform ngapi ngapi? Mimi hapa jamani ni moja moja, yaani kila siku zitie mashine, uzifue mama humo kwenye mashine, umalize uzianike, upige pasi. Unaona shida iko hapo. Sasa kuna mdada mmoja jana kanifuata akaniambia, ah, Aisha, natamani hata nipandishe mashetani. Sasa huyo mdada ni mgeni ndio kwanza ana miezi 5. Sorry guys, nacheka kama mazuri. Ananiambiaje? Aisha, natamani hata nipandishe mashetani. Nikamwambia kwa nini? Yaani nakwambia mimi jamani, nina mavyombo, kuosha vyombo, kusimama, miguu inaniuma, napiga pasi miguu inaniuma. Nyuma nilikuwa navumilia, lakini naona kama hii Ramadhani kumbe kuna kuwaga kugumu hivi. Namwambia hivi, mwambia mdogo wangu vumilia, huku ndo kulivyo. Mwezi wa Ramadhani unakuwaga mwezi mzuri sana na mwezi mzuri sana kwa Waislamu na watu wote kwa ujumla wanaofuatilia. Unaona, unakuwaga na raha yake mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa ukiwa kwenye hizi nchi, kusema ukweli, hakuna raha, hakuna. Unaona, so nikamwambia tu stahimili, nikamwambia stahimili, usipandishe mashetani wala usifanye chochote.
Kwa sababu huu mwezi ndio wa kupoteza kazi. Huu mwezi ukicheza kidogo tunapoteza kazi, kwa sababu wenzako wanataka wapikiwe muda wote. Ukishafika mambo ya futari wale, yaani ikishafika mambo ya futari ujue ndio wameachilia kula mama hiyo, watakula hao kuanzia hapo mpaka wanapoingia kulala ile, naona mpaka saa 9 ile wanakula wanatafuna. Sasa mama, vyombo viko jikoni, vingine utavikuta kama wana ghorofa kama hapa kwangu utavikuta huko juu, vingine mpaka mavyumbani. Unaona? Sasa mimi guys nikamshauri hivi astahimili asifanye hivyo, au nimekosea ndugu zangu? Niambie tu Daisha umekosea, ungemshauri hivi. Mimi na nyie mshaurini hapo. Nimeshamwambia subscribe hapo, atakuwa anakuja kuangalia. Unaona, ataangalia. Toeni ushauri wenu guys. Anakwambia na nguo nyingi, kupika kila siku, toka Ramadhani imeanza ile juzi jana na leo, anakwambia we, jana ndo ilikuwa kiboko na ndo bado siku mbili ya tatu leo. Naambia vumilia na ustahimili tu, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Kila jambo lina mwisho wake, halina urefu. Sasa hivi tutamaliza Ramadhani guys. So mnaojiandaa kupandisha mashetani, jamani, msipandishe tafadhali. Unaona? So kinachoumiza miguu sana, ndio maana unajikuta huku tunavimba miguu, kwa sababu hapa sasa hivi nimesimama napiga pasi, ikifika time na time ya kwenda kupika na majiko yao pia nitasimama. Unaona? Shida ndio iko hapo. Unajikuta miguu inavimba, inauma, inakuwa kidogo mtihani. So tustahimili, Mwenyezi Mungu atatutilia wepesi guys. Mimi nawapenda sana, ndio maana napiga story na nyinyi, nawatia moyo. Najua kuna wengine mmelala saa hizi, mnaolalaga usiku saa 8 sio saa 9, mpaka sasa hivi mnakuwa mmelala, mmepumzika, mmerelax. Naangalia baadaye mtu pengine usafi ushafanya usiku, ukiamka asubuhi mwenyewe kuna vitu vidogo vidogo labda vyumbani kule unapiga piga kama ni kusafisha safisha, unamaliza, kazi imeisha. Nasubiria muda wa kupika futari. Unaona? Kwa hiyo kila nyumba ina utofauti wake. Unaona? Kila nyumba ina utofauti wake. Mimi kusema ukweli, mwezi wa Ramadhani kinachoniumizaga mimi pasi. Yaani sijui hata nguo wanazivaaje. Pasi wadau wangu. Yaani unatandika pasi mpaka unajikuta unakuwa kama vile yani wewe ndio pasi. Kama mashine. Hivi ninavyowaambia sasa hivi nguo mpya zimeanza kuingia hizi nyeupe. Mimi na vijana watatu hapa. Hakuna msichana hapa. Tunaovaa sketi hapa tuko wawili. Mimi na bosi wangu wa kike, hao wengine wote madume. Na wanavaa hizi nguo nyeupe. Ndugu yangu akiswali kidogo anaiweka pembeni, anachukua nyingine. Muda wa swala muda fulani anaswali, anaiweka kwenye nguo chafu. Yaani kumwambia mtu huwezi, kuichukua ukairejeshea huwezi, kwa sababu tayari ishatiwa kwenye nguo chafu na ishajikunja. Hapo ni lazima tu kaifue, uilete kwenye pasi, uipige pasi. Sasa sijui wenzangu na mimi na nyinyi tabia inawakuta au haipo. Kama haipo, mshukuru Mungu. Mimi hapa nakiona. Sasa zimeanza hizo nguo za Idi. Jamani, utapiga pasi. Nimeziona jana zimeletwa. Sasa zitawekwa. Naona mpaka ikikaribia kama tukifikisha kama wiki mbili hivi ndio zinaanza kupigwa pasi sasa. Huyu mwanamke sipatagi shida kwa sababu nguo zake hazina mambo mengi. Naona nashukuru hazina mambo mengi, labda hapo abaya tu umepiga pasi abaya. Yaani nguo zake nyingi hazina shida. Alafu napiga na ile pasi ya mvuke. Sawa, huyo madamu wangu. Kwa hiyo kwa huyu simwazii, nawaziaga hawa vijana watatu, mwenye nyumba na wanaye watatu, yani wako wanne jumla. Ndugu yangu acha. Kwa nimemwambia asije akajiona yuko peke yake, asije akaona yuko peke yake. Hey, kwenye pasi. Yaani wewe kama hauna nguo za pasi, ndugu yangu, shukuru Mungu. Pasi inaumiza sana, kwa sababu unatumia damu na unashika umeme. Umeme na damu zinauiana, ndio kama hivyo unajikuta watu maganzi hayaishi. Ishi miaka mingi sana huko ganzi kwa sababu ya umeme. Unaona?
Maana mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu jamani, nisifike mbali sana kwenye hizi kazi. Unaona, siseme mtu aache kazi, kila mtu yani niseme kila mtu jinsi alivyokuwa amejipangia na kila mtu na malengo yake. Lakini kwa mimi dada yenu namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie nisifike miaka 40 nikiwa huku. Hii miezi iliyobaki nimemwomba Mwenyezi Mungu nikinai, nirudi nyumbani nikafanye maisha mengine. Maana nikiwaambia miguu inaniuma. Can you imagine nivute mbele miaka na miaka mpaka nifikishe miaka 40 au 40 na we Hapana wapenzi, watu wanasema nyumbani kugumu, wacha tu huko, kwa sababu hata wazee wetu wametulea hivyo. Naenda hata vijijini tukalime huko. Dada yenu nikiambia jamani, yeye mwenye liale moja msiniache nyuma. Umesikia? Haya jamani, yeye liale 5 mwenye dirhamu 2, msiache kunirushia jamani, tunasaidiana. Ila kusema naendelea, hapana. Nimechoka kabisa guys, nimechoka. Hapa sasa hivi ndo nazipigania, unaziona hizi kwa kibao. Acheni tu. Na hizi sio mpya, mpya bado zijaanza, jana tu ndo zimeletwa. Kwa naona kama kabla ya wiki 2 hivi ndo nitaanza kuzifanyia kazi. Kwa wapenzi, mimi sijasema mtu aangalie umri wake amefika umri ngapi. Dada Aisha akasema yeye a. Kila mtu anaangalia mwili wake. Tukiendekeza pesa, unaona, tukiendekeza pesa au shida, shida siku zote haziishi. Shida unavyozidi kupata pesa na shida ndo zinaongezeka. Ukipata pesa shida zinaongezeka. Umri unakwenda shida zinaongezeka. Umri unaenda shida zinaongezeka. Hayo utazimaliza saa ngapi ndugu yangu? Kikubwa tu upate pa kujiweka ka ubavu kako, unashukuru Mungu, maisha yanaendelea mengine. Wengine tunatamani na kuzaa sasa. Tamani mtu uzae, kama una kitoto kimoja unaongeza, kama viwili unaongeza, vitatu unaongeza. Guys, nimemisi sana maisha ya nyumbani kwa sasa hivi hapana. Acha kwanza. Tajua tuko mbele ya safari tunafanya biashara gani ili maisha yaende. Tutakula hata dagaa. Napata pa kujiweka tu basi. Maisha mengine yaendelee. Ndio maana nawaambia jamani, tuombeane. Sasa hivi tuko kwenye wakati mgumu. Huu wakati ni mgumu guys. Wapenzi. Huu wakati wa dua sana. Kwa mimi nimemwambia sipandishe mashetani. Na kuna mwingine pia juzi. Unaona? Kuna mwingine pia juzi alipandisha mashetani. Omani kapandisha mashetani guys juzi. Unaona? Kuamkia jana Ramadhani ya kwanza ile. Nakwambia wanaonesha vyombo vilivyojaa kwenye sinki. Vyombo. Walikuwa wafanyakazi wenzake, kapandisha mashetani. Lakini sasa mashetani yenyewe aliyakose. Ukiwa unataka kupandisha mashetani, usishike simu yako mkononi. Yeye kashika simu mkononi na kipochi chake, hakiachilii hicho. Si kilikuwa na pesa. Unaona? So wapenzi, msifanye hivyo jamani. Ni muda mfupi tu, tuache, tusiogope. Muda mfupi, muda umefika huu wa Ramadhani, tushukuru Mwenyezi Mungu tumefika. Kuna wengine hawajafika. Unaona guys, kuna wengine hawajafika wapenzi zangu. Fika ukiwa salama, fanya kazi zako, jiwekee malengo yako. Time ikifika, tenda zako nyumbani. Ni muda mfupi huu. Tutiane moyo guys. Marafiki zangu, wapenzi zangu, nawapenda sana. Najua mnapambana kwa ajili ya familia zenu, mnapambana kwa ajili ya maisha yenu, na Mwenyezi Mungu awajalie wepesi. Ila guys, huko natakikana subra, uwe na subra, subra iwepo, tuswali sana na Allah atatufanyia wepesi, si ndio guys? Kwa mimi nawapenda sana, Nawatakia Ramadhani karimu, Ramadhani mubarak guys. Tutavuka, hatuna muda mrefu, ni mfupi tu, tutavuka, tutavuka. Leo unaosha vyombo unaumia, unapiga pasi unaumia miguu, ni ya Mungu. Lakini usifikiri Mwenyezi Mungu hakuoni, anakuona. Kila mmoja wetu anatuona, hata waajiri wetu pia na Mwenyezi Mungu anawaona. So guys, tufanyeni kazi, tufanyeni kazi wapenzi. Hii ndio riziki yetu, ndio tunapata riziki. Shukuru Mwenyezi Mungu kila ambacho anatujalia kufika huku. Kila siku nawaambia, sio kwa uwezo wako, ni Mwenyezi Mungu. Ukizaliwa unapangiwa kabisa, wewe utakuja kwenda sehemu fulani, unanielewa? Yaani kama kifo tu, utakuja kwenda sehemu fulani, kwenda kufanya kitu, sio kwa akili yetu. Niliitafuta safari, Huyo ni Mungu, ni process za Mwenyezi Mungu. Unaona, huku tupo katika kujifunza na kupata riski. Haiwezekani leo nikitoka huku mimi nikitoka huku nirudi nyumbani eti nikawe na mfanyakazi nimwache afanye kazi bila mapumziko. Hapana, kwa sababu nimepitia. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupitisha sehemu ili nao ukija kuwa na mfanyakazi at least unakuwa na ile utu kwamba mfanyakazi wangu leo kuna wageni, kaosha sana vyombo. Utamwambia kaa chini uoshe vyombo, utamsaidia. We unaosha, yeye anasuuza. Unaona? Au yeye anaosha, we unasuuza. Kwa Mwenyezi Mungu ametuleta huku kutufundisha. Naelewa. So tusikae tunasikitika au usikae huko peke yako unaona mivyombo mingi imekaa, sijui kupika hakuna kupika vyakula vingi, huku sote tunapitia. Sawa wapenzi, wapendwa wangu, sote tunapitia, hakuna la mmoja. So mimi nimetoa video hii kwa kuwapa moyo eh? Kama unapitia mtelezo, sema alhamdulillah. Kuna nyumba zingine hazina kazi, na sio kama ambazo zina kazi eti mabosi ni wabaya. Hapana, ndio iko hivyo, yaani kila nchi iko hivyo. Ukienda kwetu, kwa nini kazi hakuna wakati wa Ramadhani? Sisi tunakupikia futari, labda hapo kuna uji, kuna chai kidogo, Kuna futari, yaani umemaliza. Hiyo ndo iko hivyo. Sasa huku tofauti, kwa hiyo kila nchi ina utofauti wake. So tustahimili, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Mimi nawapenda sana dada yenu. Mwenyezi Mungu atufikishe leo Ramadhani ya tatu guys. Allah tujalie wepesi leo Jumatatu tutamaliza, tutatoboa. Allah karimu. So usione kama uko mpweke, kazi nyingi kila mtu anapitia. Sawa wapenzi, nawapenda sana. Subscribe video hii, comment, like and bonyeza alama ya kengele guys. Tazidi kutiana moyo wale wageni jamani, kustahimili. Hata dada zenu sisi tumefika muda mrefu tunayapitia, msifikiri mko peke yenu. So nawapenda sana. Ramadhani karimu. Bye bye guys.